Wanamgambo wa Hamas wamesema wataendelea na mazungumzo kupitia wapatanishi hadi pale watakapofikia makubaliano ya kusitisha vita na Israel. Wakati hayo yakijiri, China imevitaja vita vya Gaza kuwa aibu kwa ustaarabu na imetaka mapigano kusitishwa mara moja. John Juma na mengi zaidi.
Kupitia taarifa, wanamgambo wa Hamas wamesema wataendelea na mazungumzo kupitia wapatanishi kwa lengo la kusaka makubaliano ya usitishaji vita yatakayoafiki matakwa na masilahi ya watu wao. Hamas imesema imeonyesha utayari unaohitajika kufikia maelewano yanayohitajika ili kukomeshwa kwa kile walichokitaja kuwa uchokozi huko Gaza. Kundi hilo la wanamgambo ambalo Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya huliorodhesha miongoni mwa makundi ya kigaidi limeishtumu Israel likisema imeweka vizingiti katika mazungumzo hayo. Kwenye taarifa yao, Hamas imesema Israel ingali inakwepa hoja kuu za makubaliano, hususan zile zitakazowezesha usitishaji kabisa wa vita, kujiondoa katika ukanda wa Gaza, kuwezesha waliokimbia mapigano kurejea makwao na kuwapa wakazi wa Gaza mahitaji yao. Wapatanishi kutoka Marekani, Misri na Qatar wako Cairo pamoja na wawakilishi wa Hamas wakiendelea na mazungumzo ya kusaka makubaliano kwa muda. Israel haishiriki moja kwa moja kwenye mazungumzo hayo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anawataka wanamgambo wa Hamas kuchapisha orodha ya majina ya mateka wanaowashikilia huko Gaza ambao bado wangali hai. Lakini maafisa wa Hamas wamesema hawawezi kusema mateka waliokamatwa Israel ambao wangali hai kutokana na mashambulizi ya Israel. Hamas na makundi mengine ya wanamgambo wa Palestina waliwashika mateka takriban watu 244 waliposhambulia kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7 katika mkasa ambao watu wapatao 1200 waliuawa. Israel ilijibu shambulizi hilo kwa kutangaza vita dhidi ya Hamas, ambapo imekuwa ikiushambulia vikali na mara kwa mara ukanda wa Gaza, kufunga eneo la pwani ya Palestina, huku wanajeshi wake wakifanya operesheni ndani ya Gaza kwa lengo la kuwaondoa Hamas. Kulingana na takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, watu 30,717 wameshauawa ndani ya Gaza na 72,156 wengine wamejeruhiwa tangu vita hivyo vilipoanza. Hali ya kibinadamu ndani ya Gaza imegeuka kuwa janga baada ya karibu miezi mitano ya mapigano. Miito ya jumuiya ya kimataifa imekuwa ikiongezeka kwa Israel kuruhusu misaada zaidi kuingia kwenye ukanda huo. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari, kwa mara ya kwanza tangu vita vilipoanza, serikali ya Israel inatarajiwa kuruhusu meli kupeleka misaada Gaza. Mipango ya kusafirisha misaada kwa meli pia ilithibitishwa jana Jumatano na msemaji wa rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen huko mjini Brussels. China imevitaja vita vya Gaza kuwa aibu kwa ustaarabu na imetaka mapigano kusitishwa mara moja. Hayo yalisemwa na waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alipozungumza na waandishi habari mjini Beijing. Alisikitika kwamba kadhia hiyo imeshindwa kukomeshwa katika karne ya 21. Rais wa Marekani Joe Biden amewataka Hamas kukubali mpango wa kusitisha mapigano na Israel kabla ya mwezi wa mfungo wa Ramadhan ambao unaweza kuanza Jumapili.
Ilikuwa ni ripoti yake John Juma hiyo. Tuelekee barani Afrika sasa, ambapo serikali nchini Senegal hatimaye imetangaza kuwa itafanya uchaguzi wa rais mnamo Machi 24. Tangazo hilo limetolewa muda mfupi kabla ya mahakama ya katiba ya nchi hiyo kutangaza kwamba uchaguzi lazima ufanyike Machi 31, hali inayozusha mkanganyiko wa kisiasa na kisheria. Wakati huo huo, bunge la Senegal jana limepitisha mswada tata wa sheria ya msamaha unaohusu vitendo vinavyohusishwa na maandamano ya kisiasa. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Tangazo la kuitishwa uchaguzi hapo Machi 24 limetolewa baada ya kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Jumatano jioni, ambapo pia Rais Macky Sall aliivunja serikali na kumteua waziri wa mambo ya ndani Sidiki Kaba kuwa waziri mkuu. Hata hivyo, bado kuna mkanganyiko kuhusu tarehe rasmi ya duru ya kwanza ya uchaguzi baada ya mahakama ya katiba ya Senegal kusema kuwa uchaguzi huo unapaswa kufanyika Machi 31. Kwa sasa haijulikani ni siku gani hasa uchaguzi huo utaitishwa. Katiba ya Senegal inampa mamlaka rais kutangaza tarehe ya kuitishwa uchaguzi, lakini katiba hiyo hiyo inasema uamuzi wa mahakama ya katiba hauwezi kupingwa na mamlaka yoyote nchini.
Jibril Geng, mkurugenzi mtendaji wa jukwaa la asasi za kiraia kwa uchaguzi wa wazi nchini Senegal, amesema Rais Macky Sall hana chaguo lolote hivi sasa bali kuachia madaraka ifikapo Aprili 2.
Le Conseil constitutionnel a confirmé sa décision du 15 février.
Mahakama ya Katiba ilithibitisha uamuzi wake wa Februari 15.
Donc, il ne lui reste que deux options. Soit de tenir élection avant le 2 avril ou de rester jusqu'au 2 avril.
Kwa hivyo Rais Sall ana machaguo mawili pekee: ama afanye uchaguzi kabla ya Aprili 2 au abaki hadi Aprili 2 na kuondoka.
A confirmé sa décision du 15 février. Donc, il ne lui reste que deux options. Soit de tenir élection avant le 2 ou de rester jusqu'au 2 avril et de partir.
Katika ngazi ya kisheria, haya ni machaguo mawili ambayo amebakisha.
Kabla ya tangazo la Jumatano, viongozi walikuwa wamejaribu kuahirisha uchaguzi wa awali wa Februari 25 hadi Desemba, uamuzi uliosababisha machafuko makubwa mitaani. Baadaye, mazungumzo ya kitaifa yaliyosusiwa na baadhi ya wanasiasa yalipendekeza uchaguzi ufanyike Juni 2 na kwamba Macky Sall asalie madarakani hadi mrithi wake atakapoteuliwa. Lakini mahakama ya katiba ya Senegal ilikataa pendekezo hilo. Katika uamuzi tofauti hapo jana, mahakama hiyo ya katiba pia ilisema kinyang'anyiro cha urais kinapaswa kujumuisha orodha ya wagombea urais 19 ambao tayari wameidhinishwa na chombo hicho. Uamuzi huo ni pigo jingine kwa Rais Sall ambaye alipendekeza kuwajumuisha wagombea wengine kwenye daftari ya uchaguzi, wakiwemo Karim Wade na Ousmane Sonko ambao walikuwa wamezuiwa kushiriki. Huku hayo yakijiri, wabunge jana usiku walijadili na kupitisha mswada tata wa msamaha unaohusu vitendo vinavyohusishwa na maandamano ya kisiasa katika miaka ya hivi karibuni. Wachambuzi wanaamini kwamba hatua za serikali, mahakama na bunge za hapo jana ni msukumo wa kweli kwa mchakato wa uchaguzi, wakati Senegal inapitia mzozo mkubwa kabisa wa kisiasa ambao haujawahi kutokea tangu kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais.
Na tukizidi kusonga mbele katika uchambuzi wa ripoti zetu ni kwamba ripoti ya shirika la wahamiaji la Umoja wa Mataifa IOM imeutaja mwaka 2023 kuwa mwaka mbaya zaidi kwa wahamiaji katika kipindi cha mwongo mmoja, huku idadi ya vifo vya mwaka jana ikiongezeka kwa asilimia 20 ikilinganishwa na mwaka 2022. Zaidi kuhusu ripoti hii anasimulia Saumu Njama.
Katika ripoti hiyo iliyotolewa jana Jumatano, IOM imesema kwamba zaidi ya wahamiaji 8,500 walikufa mwaka jana duniani kote katika njia wanazotumia wahamiaji za ardhini na majini. Hiki ni kiwango cha juu zaidi tangu shirika hilo lilipoanza kuhesabu vifo vya wahamiaji mwongo mmoja uliopita. Shirika hilo lenye makao yake mjini Geneva, Uswizi, limetahadharisha kuna uwezekano kwamba hali halisi huenda ni mbaya zaidi kwa kuzingatia kwamba si kila mhamiaji aliyepoteza maisha aliweza kupatikana taarifa zake katika ukusanyaji wa data. Kwa ujumla, idadi kubwa zaidi ya vifo katika miaka ya hivi karibuni imekuwa barani Asia, ambako zaidi ya wahamiaji 2,000 walikufa ikilinganishwa na wastani wa kila mwaka wa chini ya 1,000 tangu mwaka 2014. Kupitia barua pepe, msemaji wa IOM George Galindo amesema ongezeko la vifo barani Asia mwaka jana lilitokana na vifo miongoni mwa Afghani waliokimbilia maeneo jirani kama Iran pamoja na wakimbizi wa Rohingya kwenye njia za baharini. Aidha, shirika hilo limeongeza kwamba idadi kubwa ya vifo vya wahamiaji vilitokea kwenye njia hatari ya kuvuka bahari ya Mediterania na kuonyesha umuhimu wa kuchukuliwa hatua za haraka ili kuzuia kupoteza zaidi maisha ya watu. Idadi hiyo pia inajumuisha wahamiaji waliotoweka ambao mara nyingi wanajaribu kuvuka bahari na kusadikiwa kuwa walikufa hata ikiwa miili yao haikupatikana. Naibu mkurugenzi mkuu wa IOM Ugochi Daniels amesema kwamba takwimu hizo za kutisha zilizokusanywa na mradi wa wahamiaji waliopotea pia ni ukumbusho kwamba hakuna haja ya kuhakikisha uhamiaji salama kwa wote, ili miaka 10 kutoka sasa watu wasilazimike kuhatarisha maisha yao katika kutafuta maisha bora. IOM imesema kwamba ukosefu wa njia salama zilizodhibitiwa hulazimisha maelfu kuchukua njia hatari za uhamiaji. Aidha, ripoti hiyo imesema kwamba njia hatari zaidi kwa wahamiaji ni kupitia bahari ya Mediterania ambayo iliripotiwa kuwa na vifo vya wahamiaji 3,129 mnamo mwaka 2023 wakati walipokuwa wakijaribu kuvuka kuingia Ulaya kutoka Afrika Kaskazini.
Na msikilizaji, kwa sasa Wacha tuendelee katika uchambuzi wa ripoti zetu, ambapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyekuwa mgombea urais mwaka jana, pia mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka 2018, Daktari Denis Mukwege ameonya kuhusu kile anachodai ni hatari ya kujiondoa haraka kwa kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa MONUSCO mashariki mwa nchi hiyo. Kutoka Bukavu, mwanahabari wetu Mitima De La Chance ametutumia ripoti ifuatayo.
Katika barua yake aliyoziandikia nchi wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Daktari Denis Mukwege hakuficha wasiwasi wake kuhusu kile anachoeleza kuwa ni kuondoka kwa haraka kwa MONUSCO katika mazingira ya vita na uvamizi wa kijeshi katika eneo hilo, hali ambayo anahisi inaweza kusababisha ombwe la ulinzi mashariki mwa Kongo. Mukwege anahofia kuwa hali hii huenda itakuwa mbaya kwa usalama wa raia na utulivu, na hivyo kuyafanya mafanikio ya miaka 25 ya kuwepo kwa MONUSCO kupotea bure. Daktari huyo aliyewania na kushindwa kwenye uchaguzi wa rais wa mwaka 2023 amesema kwamba sababu kuu za vurugu bado zinaendelea kuwapo nchini Kongo, akidai kuwa ukosefu wa uhalali wa mamlaka ya Kongo, kutoadhibiwa makosa, unyonyaji na biashara haramu ya madini, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama, utafutaji wa masuluhisho ya kisiasa na kidiplomasia ambayo yamesalia katika mtafaruku kuwa miongoni mwa sababu za hali hiyo. Lakini chama tawala cha UDPS kimeeleza kushangazwa kwake na barua hiyo ya Mukwege, wakati huu ambapo ni raia wenyewe wa Kongo waliomtaka Rais Felix Tshisekedi au uombe Umoja wa Mataifa uondoe askari wake nchini humo. Eli Mugisho ni miongoni mwa wasemaji wa chama cha UDPS mjini Bukavu.
Matamshi yake Bwana Denis Mukwege haikuwashangaza walio wengi wa Wakongomani. Imekuwa miaka zaidi ya 20 ambao MONUSCO inakuwa ndani ya Kongo ya Kidemokrasia. Sijui kama ndugu Denis Mukwege anaweza akashuhudia ni mambo gani ambao MONUSCO imeshafanya nchini Kongo ya Kidemokrasia. Hawakukuja kwa kutembea, walikuja kusaidia na kusaidiana na FARDC ikiwa jeshi la Kongo ili usalama urejee nchini Kongo ya Kidemokrasia. Lakini mpaka leo hatujawahi kuishi hiyo amani ambayo tulikuwa tukitafuta.
Na raia wa kawaida wana mtazamo gani kuhusu kuondoka kwa MONUSCO hasa katika jimbo la Kivu Kusini?
Tuliishi nao vizuri kwa kulinda raia na mali yake. Vile wanaondoka, tunafikiri ya kwamba polisi itaendelesha mission ya kulinda raia na mali yake.
Tunaomba polisi, tatizo ikitokea mwingine, wakuwe tayari wasaidizane na maraia.
Katika barua yake hiyo, mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2018 anaamini kwamba bado kuna wakati kwa serikali ya Kongo na Umoja wa Mataifa kusimamisha na kupitia upya mpango wa pamoja wa kujiondoa kwa MONUSCO kulingana na mabadiliko ya hali ya Kongo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.